بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo biidhnillahi alkarim tumekutana hapa katika majlisi yetu hii. Makusudio hasa ni mwendelezo wa bayani zetu na majibu yetu dhidi ya alhajawiratul ghula, mahajawira waliopituka mipaka. Na kama ilivyo kawaida ya haki na batili havikai pamoja, ndivyo ilivyo na ndivyo Allah alivyoumba hivyo. Na haki inakuwa inasimamiwa na hujja na bayina na burhan na dalili za wazi, alafu na batili inakuwa haina hoja wala burhan wala dalili ya wazi, bali ni kadhib, uongo na ubabaishaji na hadaa kwa watu. Ndio batili huwa inasimamiwa na mambo hayo. Ukiangalia kwenye Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akiwanyamazisha ahlul kitabi kwa madai yao na hoja na kwa madai yao na yale wanayoyasema katika itikadi zao. Allah alikuwa akiwanyamazisha kwa kuwataka ilmu na hoja na dalili. Miongoni mwa hayo ni kauli ya ahlul kitabi walipokuwa wakisema, Allah anatunukulia kwenye Qur'an, waqalu, na wamesema ahlul kitab, lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara, hatoingia peponi isipokuwa yule ambaye ni Myahudi au ni Mkristo. Allah akasema tilka amaniyuhum, hayo ni madai yao na ni matamanio yao tu. Qul, Muhammad waambie, hatu burhanakum, leteni hoja zenu, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wakweli. Leteni dalili ikiwa nyinyi ni wakweli. Hiyo ndiyo sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawakuleta dalili ya hayo, ikabaki ni madai bila ya bayina wala burhan. Hata kwenye Taurati wala Injili hakuna maneno hayo, hakuna. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala akiwajibu mushrikun kwa maneno mfano wa hayo, Allah akiwajibu mushrikun kwa maneno mfano wa hayo, kwa sababu asli albayina walburhan ni ishara juu ya usahihi wa madai ya mtu. Mtu akileta hujja na dalili, khalas, madai yake ni sahihi. Ya madai yakikosekana dalili na baina, inakuwa si sahihi madai hayo. Allah akawauliza pia washirikina kwenye Qur'an, yani, na huu ni msingi Allah ametuwekea kwenye Qur'an, ni msingi. Allah anatuelezea kuhusiana na hawa washirikina walikuwa wakijiharamishia baadhi ya vitu, hichi ni halali, hii ni haramu. Allah anasema katika Suratul An'am, thamaniyata azwaj, na Allah amekuumbieni pia pea nne za wanyama hoa, minadhani ithnaini, katika kondoo Pea mbili, dume na jike. Wa minal ma'zi ithnain, na mbuzi pia, mbuzi meha, ithnaini, pea mbili pia. Qul adh-dhakaraini harrama amil unthayain, hebu waambie hawa, je, Allah ameharamisha hayo madume mawili au majike mawili? Amma ishtamalat alayhi arhamul unthayain, au yale yaliyoko katika matumbo ya hayo majike mawili, mimba pia hizo ni haramu. Allah akawaambia, mwambie Muhammad, waambie hao, nabiuni biilmin in kuntum sadiqin, hebu nipeni habari kwa ilmu ikiwa nyinyi ni wa kweli. Umeelewana? Msiharamishe tu. Nabiuni biilmin in kuntum sadiqin, nipeni habari, nielezeni kwa ilmu ikiwa nyinyi ni wa kweli wa madai hayo. Washirikina pia Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine akawarudia hawa hawa washirikina na madai yao. Sayaqulu alladhina asharaku, kwenye sura hiyo hiyo, hivi punde watasema wale washirikina, lau shaa Allahu ma asharakna, lau angetaka Allah tusingefanya shirki. Na maana sisi tunafanya shirki, Allah ametaka jambo hilo, sio? Lau shaa Allahu ma asharakna, lau angetaka Allah tusingefanya shirki, wala abauna, wala baba zetu wasingefingia kwenye ushirikina, wala haramna min shay, na wala tusingeharamisha chochote. Lakini haya tunafanya, Allah ametaka haya, na maana Allah amearidhia mambo haya. Allah akasema kadhalika kadhaba alladhina min qablihim, mfano wa hivyo walikadhibisha waliokuwa kabla yao, hatta dhaqu ba'sana, mpaka ikawafika wao adhabu yetu, mpaka wakaonja adhabu yetu. Qul, sema Muhammad, kuwauliza hawa washirikina kwa hayo wanayoyasema. Ina maana wanadai kwamba Allah ametaka wao wao washirikina, Allah ametaka baba zao wao washirikina, na hayo walioyaharamisha Allah ndo ametaka waharamishe. Allah anamwambia Mtume Muhammad awaambie, qul, sema waambie, hal indakum min ilmi, je, mnayo nyinyi ilmu katika hayo mnayoyasema? Fatukhrijuhu lana, mtutolee ilmu mlionayo. Mna ilmu katika hayo madai yenu, mtutolee. In tattabi'una illa dhann, hamfuati nyinyi isipokuwa dhana. Wa in antum illa takhrusun, na nyinyi hamkuwa nyinyi isipokuwa ni waongo. Allah anasema hivyo. Kama mna hoja leteni hoja zenu, hamna basi mnafuata dhana, alafu pia ni waongo. Nyinyi ni waongo. Na Allah kwenye sura nyingine katika sura Dhariyati kama sikosei, Allah anasema qutila al-kharrasun, waongo wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qutila al-kharrasun, waongo wameangamia. Unaweza kutafsiri hivyo na unaweza kutafsiri qutila al-kharrasun, waongo wamelaaniwa na Allah. Zote tafsiri sahihi. Tumeelewana? Kwa hiyo washirikina madai yao ni ya uongo, watu wa batili wote madai yao ni ya uongo. Na Allah anasema waongo hawafanikiwi kwenye mambo yao. Ukiwa muongo tu hufanikiwi. Umeelewana? Haufanikiwi ukiwa muongo. Kimzushia Allah uongo haufanikiwi. Allah anasema katika sura An-Nahl, innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhib la yuflihun, hakika wale wenye kumzushia Allah uongo hawafaulu. Kila mwenye kumzushia Allah uongo hafaulu. Sasa katika watu waongo, waongo ni watu wa bid'a, ni watu waongo kweli kweli. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala na maneno anasema, ameyanukuu maneno hayo Rabi'u Sunna hafidhahullahu ta'ala, al-Imam Rabi' bin Hadi al-Madkhali katika kitabu Adh-Dhari'a akisherehesha Ash-Shari'a cha al-Imam al-Ajurri, anasema, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kullu mubtadi'in kadhab, kila mtu wa bid'a ni muongo, kadhab kwa sigha ya mubalagha. Sheikh Rabi akaongezea akasema, la budda an yakdhiba almubtadi, lazima mzushi aongope, kwa sababu hakuna cha kutetea uzushi wake, lazima aongope tu, lazima aongope. La budda an yakdhiba almubtadi, lazima aongope mtu wa bid'a. Illam yakun yakdhiba ala an-nas yakdhiba ala Allah, ikiwa haongei uongo kwa watu basi anaongea uongo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kusema jambo hili ni sheria, jambo hili ni dini, hali ya kuwa sio, ni uongo huo. Tumeelewana? Illam yakdhiba ala an-nas yakdhibu ala Allah, ikiwa hawaongei uongo kwa watu basi wanaongea uongo kwa Allah. Biidkhali albid'ati Kwa biidkhalihi albid'a, kwa kuingiza kwake uzushi fi dinihi, katika dini ya Allah, watabanihi laha, na kuijengea bidhaa hiyo, wa nisbatihi iyaha ila dini llahi, na kuinasibisha hiyo bidhaa kwenye dini ya Allah, wa ila shari'atihi, na kwenye sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndivyo wazushi walivyo. Ndio maana Imam al-Wadi yale maneno yake maarufu anasema arkanul hizbiyati thalathatun, nguzo za watu wa bid'a ni tatu. Katika hizo akasema alkadhib, uongo, watalbis, ubabaishaji, walkhidaa, na ubabaishaji, yani alkhidaa, utapeli katika maneno, hadaa wa hadaa watu. Sisi hapa Bomang'ombe tunarududi baina yetu sisi na mahajawira, ni jambo maarufu. Tunarududi baina yetu sisi na mahajawira kwa madai ya mahajawira dhidi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama na dhidi ya sunna za mtume sallallahu alaihi wasallama na sehemu nyingi katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwenye rududi baina yetu na wao, wao katika madai yao wanasema mtume sallallahu alaihi wasallama amekosea katika wasailu da'wa. Mtume sallallahu alaihi wasallama amekosea katika wasailu da'wa, katika njia ya da'wa, ni tarjama hiyo. Mtume amekosea katika njia ya da'wa, hiyo tumefanya tarjama wasailu da'wa, ndio? Ama maana yake, taarifu na nini tumeshaeleza kwenye muhadhara uliopita. Nafikiri mlikuwepo, tulielezea taarifu yake vizuri kabisa. Tuko kwenye tarjama na tukawaletea maneno ya Hajuri, nas ya maneno ya Sheikh Yahya al-Hajuri akisema hadha min wasaili da'wa allati akhtaa fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama adabahu rabbuhu bilwahyi.
هذا من وسائل الدعوة التي أخطأ فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، أدبه ربه بالوحي، أدبه ربه وأنزل قرآنا يتلى في بيان تصويب هذا.
Haya ni nas ya maneno ya Yahya al-Hajuri. Tumeelewana? Sasa mahajawira wamekhtalafiana katika kuyatetea maneno haya. Fakhtalafa al-ahzabu min bainihim. Wamekhtalafiana makundi kati yao. Kuna wenye kusema haya maneno ya Yahya al-Hajuri ni ya sawa. Umeelewana? Ni ya sawa haya, hajakosea Sheikh Yahya al-Hajuri, aliyekosea hapa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna katika wao wanasema hapana, haya maneno ya Sheikh Yahya al-Hajuri haya amekosea na alishatarajaa. Kwa hiyo tusizungumze kwa maneno ambayo mtu alishatubia. Hayo yote ni kauli za mahajawira, ambayo kauli niliyokuwa nayo na uhakika nayo kabisa 100% ni hii ya kusema kwamba Sheikh Yahya al-Hajuri hajakosea. Hii nimesikia kwa masikio yangu. Tumeelewana? Haya maneno ya kusema Sheikh Yahya al-Hajuri hajakosea nimeyasikia na watu wa Bomang'ombe wote wamesikia maneno hayo. Bali Sheikh Yahya al-Hajuri kusema hii ni katika njia ya da'wa ambayo ameikosea Mtume sallallahu alaihi wasallam akati amesoma Abasa watawalla. Hayo ni maneno yanazungumzwa na mashekhe wao wa Kihajawira Bomang'ombe wakiongozwa na Abdallah Juma Makarate. Abdallah Juma anasema ni sahihi maneno ya Sheikh Yahya al-Hajuri kwamba mtume wa Allah amekosea katika njia ya da'wa. Abdallah Juma anasema maneno hayo kwa wazi kabisa, tena kwenye muhadhara, kwenye spika mbele ya Waislamu. Sisi kama ilivyo kanuni aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala kuwaambia watu wa batili, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Maneno haya tuliyasema hapa, leteni hoja zenu ikiwa nyinyi ni wa kweli. Na nikawaambia mkikutana nao muwahoji maswali. Ni nani katika maulama wa salaf waliotangulia kusema maneno hayo? Umeelewana? Ni maswali muhimu sana. Ni nani katika wanachuoni wa Ahlus Sunna waliosema kama Hajuri? Hakuna. Ni nani katika mufassirun waliotafsiri Qur'ani, waliotafsiri abasa watawalla anjaahu al-a'ma, kwa akasema kwamba hii ni katika wasailu da'wa ambayo amekosea Mtume sallallahu alaihi wasallam? Watuletee vitabu vipo. Sio madai tu, vitabu vipo. Ni nani katika wanachuoni aliyosema Mtume pale Allah aliposema ya ayuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajika, kwamba hii ni wasailu da'wa ambayo amekosea Mtume sallallahu alaihi wasallam? Watuletee vitabu vya tafsiri vipo, watuletee maneno ya maulama yapo. Abdallah Juma akaja akaongea maneno baada ya kuulizwa swali gumu sana kwao, akaongea maneno ya kilevi, Nasema maneno hayo kwa sababu ndivyo yalivyojibiwa. Ni maneno ya mtu alielewa, sio maneno ya talibu ilm, wala sio maneno ya mtu ambaye watu wanamuita ni shekhe, akaongea maneno ya uongo kumsingizia Sheikh Saleh Al-Fauzani.
Amepwekeka. Sheikh Saleh Fauzan ameulizwa, inafaa kusema Mtume sallam amekosea, anapatikana na makosa kwa kustadili na kisa cha sura ya Abasa wa Tawalla? Si ndio hiyo sura Sheikh alisema? Akasema naam, akasema ndio, inafaa kutumia hiyo kwamba anakosea, lakini anakosea katika njia ya nini? Ya ijtihadi, si kwenye wahi. Ama kwenye wahi ni maasum, ama kwenye ijtihadi, si ndio haya maneno Sheikh?
Nilizungumza hapa nikawasikilizisheni maneno ya Sheikh Saleh Al-Fauzani, nikawasomeeni maneno ya Sheikh Saleh Al-Fauzani, nikamwambia Abdallah Juma ameongopa, maneno ya Fauzani hayapo hivyo, si ndio?
الله إليكم سماحة الوالد. يقول السائل: ما حكم من يقول بأن السنة معظمها وحي، ويقول بأن النبي صلى الله عليه وسلم أخطأ في وسائل الدعوة فصوبه ربه وأدبه، ويقول بأن النبي صلى الله عليه وسلم فمن دونه لا يقبل قوله إلا بحجة سائغة، فما حكم هذا القول والدراسة على هذا الشخص؟
هذا كلام قبيح، كلام سيء، ولا يجوز سماعه والسكوت عليه، ولا يجوز سماعه والسكوت عليه، تنقص للرسول صلى الله عليه وسلم. الله جل وعلا قال فيه: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وهذا يخطي الرسول صلى الله عليه وسلم في أمور الدين وأمور الشرع وحي من الله. أما أمور الدنيا الرسول يستشير أصحابه في أمور الدنيا، أليس كذلك؟ في أمور الدنيا يستشير أصحابه، وأما أمور الشرع هذه توقيفية، وحي من الله جل وعلا، لا وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. نعم.
Bali Abdallah Juma akashindwa kueleza maana ya wasailu da'wa, alishindwa kutaja taarifu ya wasail, na ni aibu kwao, ni aibu hiyo tayari. Ameshindwa kutaja maana ya wasailu da'wa, akaongea akaleta taarifu za kilevi, taarifu za wahuni, sio taarifu za elimu. Tukawabainishia Waislamu hapa kwamba taarifu hii ni makosa, sahihi ni ipi? Tukawaeleza Waislamu sahihi ni hii, na ikiwa ni wakweli watukosoe kwa elimu kwenye taarifu tuliyotaja sisi, kama tulivyowakosoa wao, si ndio? Ndio tunachokitaka. Kwa hiyo yakabaki maswali pale pale kwa mahajawira, watuletee salaf aliyesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekosea katika wasailu da'wa kwa dalili ya Abasa na sura Tahrim, ya ayuha nabiyyu lima tuharrim, watuletee salaf. Bali sisi kauli yetu tunasema Mtume sallama hakosei katika da'wa ila Allah, ima ni kwenye wasailu au ni kwenye usulubu au ni kwenye da'wa yenyewe. Mtume hakosei kwenye da'wa ila Allah. Tumeelewana? Sasa sisi baada ya kusema maneno hayo na muhadhara kuenea, wakatokea wasaidizi wa Abdallah Juma, wasaidizi wake wakatokea kumtetea sasa shekha wao Abdallah Juma, kwa sababu Abdallah Juma ni shekhe wao mkubwa sana, wakamsimama kumtetea. Juzi nimepata kuna klipu nimetumiwa ya mtu mmoja anaitwa Abu Khatib Shaabani, simjui mtu huyu, lakini mimi nimesikiliza sauti hiyo, nimesikiliza sauti akimtetea Abdallah Juma na kusema Abdallah Juma yuko sawa, yuko kwenye haki, kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekosea katika wasailu da'wa. Abdallah Juma yuko kwenye haki, yeye anasema maneno hayo, na sisi tuko kwenye batil.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhi alkarim. Kama ulivyosema, umemsikiza huyu Saddam na shubuha zake alizokuja nazo, akijitutumua kwamba eti na yeye anataka kumjibu Abu Hatim, Allah muhifadhi. Ili bwana ni mtihani. Huyu Saddamu ana mtihani na ni mtu ambaye ana makengeza ya ufahamu. Ima anajua anachokizungumza, anatakabur, anafanya kibri. Huenda nahisi, huenda anajua anachokizungumza, lakini anatetea maslahi yake kwa sababu ni dhalim. Na kama atakuwa hajui, basi inawezekana na ufahamu wa makengeza, ana makengeza ya akili huyu bwana. Sasa masala yako wazi, na kama ulivyosema shubha alizokuja nazo Ambazo wewe kama vile umeona kama vile labda pengine amepatia, si kweli, hajapatia chochote. Sauti alikuja nayo ya Sheikh Fauzani hafidhahullah iko wazi kwamba je, ameulizwa Sheikh Fauzani swali, Mtume sallallahu alaihi wasallam, an-nabii sallallahu alaihi wasallam yukhti'u fi ad-da'wa, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakosea katika da'wa? Sheikh Fauzani anasema hii ni khata, hii ni ridda, hii inamtoa mtu katika Uislamu, na hii ni sawa sawa, ni kweli. Ukisema Mtume sallallahu alaihi wasallam anakosea katika dawa, hii kauli si sawa sawa.
هذا من وسائل الدعوة التي أخطأ فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، أدبه ربه بالوحي، أدبه ربه وأنزل قرآنا يتلى في بيان تصويب هذا الخطأ.
Sasa sisi hatudharau maneno yake kwa sababu wenyewe wanamzingatia ni shekhe, simjui aslan wala sijui kiwango chake cha elimu, lakini hoja ni zile zile za Abdallah Juma, hakuna hoja mpya, hoja ni zile zile za Abdallah Juma, na nitawasikilizisha hapa hoja zao, yani muelewe kwamba mahajawira mwisho wao ndio huu, yani hapo wamefika mwisho kwenye kutetea hoja zao. Uongo, yani nilichokiona kwake ni uongo, kaongea uongo, kawasingizia maulama uongo. Alafu pia ni mtu mjinga, pia ni mjinga, hajui. Nimeuliza ngaambua ni katika wanafunzi wa Abdallah Juma, sijui kweli ni mwanafunzi au ni shekhe mwenzie, lakini sisi silaha tunayotumia ni ile ile. Hiyo tunapiga sungura, tunapiga tembo, silaha ni hiyo hiyo. Umeelewana? Ni hujja na dalili. Haya, tunaendelea. Katika maneno aliyosema nimeweka nukta kadhaa ambazo nimezinukuu kwenye maneno yake. Ngoja niwasomee kwanza hizo nukta, alafu na majibu yetu, alafu niwasikilizishe sauti yake, mumsikilize namna wanavyomtetea shekhe wao. Zote hizi ni kumtetea Yahya al-Hajuri na kumkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani yote haya, hizi rududi hizi, kuna kundi linamtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna kundi linamkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtetea Sheikh Yahya al-Hajuri. Sasa sisi tuko kwenye upande wa kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hajakosea katika wasailu da'wa, wala abasa si dalili ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekosea kwenye wasailu da'wa. Watafute aya nyingine.
وما كان مخطئا في ذلك ينزل الوحي في أسرع وقت لبيان ذلك الغلط. ومن ذلك عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. من وسائل الدعوة هذا.
Wala ya ayyuhalladhi ya ayyuhan nabii lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, si dalili ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekosea katika wasailu da'wa kama anavyodai Hajuri. Wala aya nyingine, wala taturidi alladhina yad'una rabbahum, mpaka mwisho ile Hajuri akasema wa hadha aidan min wasail da'wa, si dalili.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه والعشي يريدون وجهه، ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. هذا من وسائل الدعوة.
Mwenye kusema ni dalili atuletee baina. Tumeelewana? Mwenye kusema ni dalili hii atuletee. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni dalili zenu ikiwa nyinyi ni wa kweli. Sikilizeni madai ya huyo jamaa huyo anaitwa Abu Khatib Shaabani, sijui ni wa wapi huyo jamaa. Anasema katika amepigiwa sijui ni simu au ametumiwa audio, lakini kwenye mazungumzo kana kwamba ametumiwa sauti yangu mimi nikimjibu Abdallah Juma, alafu yule aliyemtumia ameelewa kwamba mbona kama huyu anayezungumza hayuko sawa.
Na kama ulivyosema, shubu alizokuja nazo ambazo wewe kama vile umeona kama vile labda pengine amepatia, si kweli, hajapatia chochote. Ambazo wewe kama vile umeona kama vile labda pengine amepatia, si kweli, hajapatia chochote.
Yani mahajawira wana kibarua sana cha kuwaelewesha watu wao. Baada ya mafuriko kuanza, wana kibarua. Yani huyu anempigia ni hajawira mwenzao, lakini ameelewa kwamba mbona kama hoja ziko wazi, mbona kweli Yahya al-Hajuri hana salafu, mbona kweli Yahya al-Hajuri amemkosoa mtume kwenye dawa, kwenye wasailu dawa. Huyo aneuliza huyo. Sasa yule jamaa kwanza akaanza kumkinaisha. Sasa ndekano mueleweshe kwamba huyu Abdul Karim, huyu Saddam wa Bomang'ombe, huyu ni muongo huyu, si ndio? Ndekana kwanza uanze kuelewesha watu kwamba hivyo mimi ni muongo.
Huyu Sadamu ana mtihani na ni mtu ambaye ana makengeza ya ufahamu.
Ima anajua anachokizungumza, anatakabur, anafanya kibri. Huenda nahisi, huenda anajua anachokizungumza, lakini anatetea maslahi yake kwa sababu ni dhalim. Na kama atakuwa hajui, basi inawezekana na ufahamu wa makengeza, ana makengeza ya akili bwana. Sasa masala yako wazi, na kama ulivyosema shubha alizokuja nazo ambazo wewe kama vile umeona kama vile labda pengine amepatia, si kweli, hajapatia chochote. Ambazo wewe kama vile umeona kama vile labda pengine amepatia, si kweli, hajapatia chochote.
Sasa muongo wakati sauti ya Hajuri ipo. Ha? Akasema hivi katika maneno amepiga akati anajibu ni sauti kama ina dakika 16 na kitu. Anasema kwanza akantuhumu kwanza huyo Abdul Karim huyo Saddamu kwanza ni anashubwa sana, ni mtu hatari. Ha? Alafu inakia anatetea maslahi yake. Huenda sijui anatetea maslahi yake na nini. Tuhuma hizo eh? Mimi nasoma sijibu hapa, nasoma tunawasomeni kwanza eh? Alafu akasema Sheikh Fauzani kaulizwa kuhusu mwenye kumkosoa mtume katika dawa, sio mwenye kumkosoa katika wasaili dawa.
Na ndio maana nikasema inawezekana huyu Saddam huenda hajui kinachozungumzwa ni kitu gani. Yeye kakurupuka, kadandia gari kwa mbele, amejikuta amekurupuka, kalala, kumbe kalala na viatu. Sasa kinachozungumzwa ni masala ya wasila, wasailu ad-da'wa, si dawa kwamba mtume hii dawa mtume alikosea, labda ndio maana ikawa hali hii, labda na kadha na kadha. Unatengenezea watu ufahamu kwamba mtume alayhi salatu wasallam hii dawa alikosea, ndio watu wanafahamu hivyo, na yeye ndio hivyo kafahamu kwamba Sheikh Yahya Allah muhifadhi, labda ndio hivyo alivyojibu, yeye ameelewa hivyo, lakini sivyo, si kweli.
Shubha hiyo. Sasa huyu Saddamu huyu analeta maneno kwamba wasailu dawa. Hii Fauzani hajaulizwa swali hilo. Yeye ameulizwa mwenye kumkosoa mtume katika dawa ila Allah. Ha? Na kinachozungumzwa ni wasailu dawa, si dawa ila Allah. Sheikh Shaabani huyo. Sijui wapi huyu jamaa. Alafu akasema Sheikh Fauzani pia kaulizwa, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakosea katika wasailu dawa? Sheikh Fauzani akajibu naam. Mmesikia sababu maneno hayo?
Bali swali sauti ambayo ilitumwa au Sheikh Fauzani aliulizwa swali lingine, je, mtume alayhi salatu wassalam anakosea katika wasaili dawa? Wa istidlala kwa kustadili na kauli ya Allah tabarak wa taala sema aliposema abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma. Hii aliulizwa Sheikh Fauzani asema naam, yajtahid wa yahsul minhu al-khata.
أحسن الله إليكم سماحة الوالد. يقول السائل: ما حكم من يقول بأن السنة معظمها وحي، ويقول بأن النبي صلى الله عليه وسلم أخطأ في وسائل الدعوة فصوبه ربه وأدبه، فما حكم هذا القول والدراسة على هذا الشخص؟
هذا كلام قبيح، كلام سيء، ولا يجوز سماعه والسكوت عليه، ولا يجوز سماعه والسكوت عليه، تنقص للرسول صلى الله عليه وسلم.
Bali swali sauti ambayo ilitumwa au Sheikh Fauzani aliulizwa swali lingine, je, mtume alayhi salatu wassalam anakosea katika wasaili dawa? Wa istidlala kwa kustadili na kauli ya Allah tabarak wa taala sema aliposema abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma. Hii aliulizwa Sheikh Fauzani asema naam, yajtahid wa yahsul minhu al-khata. Hii aliulizwa Sheikh Fauzani asema naam, yajtahid wa yahsul minhu al-khata.
الله إليكم سماحة الوالد. يقول السائل: ما حكم قول بعض الناس إن النبي صلى الله عليه وسلم قد أخطأ حين عبس في وجه الأعمى؟ قد أخطأ حين عبس في وجه الأعمى.
ما أظن مسلم بيقول هالكلام هذا، الرسول أخطأ، ما أظن مسلم يقول هذا الكلام، ما أظن مسلم بيقول هالكلام هذا، الرسول أخطأ، ما أظن مسلم يقول هذا الكلام. الرسول صلى الله عليه وسلم لما أنه أراد أن يعزل الضعفاء عن مجالس أشراف قريش، قصده الدعوة إلى الله، يستميل هؤلاء الأشراف، الله نهاه عن ذلك، الله نهاه عن ذلك، وقال له: ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ولا يريدون وجهه، ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
الرسول ما طردهم، ولكنه أراد أن يجعل لهم مجلس ولهؤلاء مجلس، ولا ما طردهم عليه الصلاة والسلام، فالله نهاه عن ذلك. فاللي يقول أن الرسول أخطأ أو أن الرسول رد الأعمى وقرب، حتى أن واحد من فساق الأدباء لما جاء إلى بعض الملوك واستقبله وهو أعمى، واحد أعمى من الأدباء المشهورين المعاصرين، لما جاء إلى أحد الملوك واستقبله وبش به قال: أنت خير من محمد، أنت بششت بالأعمى ومحمد عبس في وجه الأعمى. نسأل الله العافية. نعم.
Niwasikilizisha shababu, wasikilize. Sisi hatuzuii vijana wetu kuwasikiliza. Wasikilizeni mjue ujinga wao. Wasikilizeni mjue ujinga wao kwamba hapa ndio mwisho wa elimu yao. Alafu akasema, yani mimi hapa Saddam. Saddam ni jina langu jamani. Sio kwamba wanazungumza kunitani, ni jina langu, nimepewa na baba yangu. Wewe niwaambie, yani wasizungumze kwa vile labda ni jina ambalo nalichukia. Ni jina langu nimepewa na baba yangu. Na Abdul Karimu pia ni jina langu nimepewa na baba. Watu wa Boma Ng'ombe maarufu wanajua jambo hilo, si ndio? Watu wanajua jambo hilo. Hii ni lakabu, hii ni ismu. Kasema mimi nasema, yani mimi hapa nasema hakuna mwanachuoni hata mmoja aliyosema kama Yahya al-Hajuri, na hali ya kuwa kuna fatawa za maulama wengi, Sheikhul Islam bin Taymiyyah na pia Lajna Daima wameulizwa mambo haya wakasema kama Hajuri. Haya.
Anasema hakuna mwanazuoni hata wa tafsiri hata mmoja, wala mwanazuoni aliyokwenda kwa hii itikadi alikuwa nayo Yahya al-Hajuri. Anazungumza maneno haya, la ilaha illa Allah. Na kati amezungumza masala haya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Majmuu al-Fatawa, alivyoulizwa kuhusiana na masala ya kwamba mtume, je, manabii wanakosa, wanapitiwa na wao na makosa? Akasema naam, hii inapata makosa manabii wa Allah tabarak wa taala. Na akasema kwamba hii ni jumhuri ya ulama, wengi katika wanazuoni wanaona hivyo kwamba manabii wa Allah tabarak wa taala wanapitiwa na khata, wanapitiwa na makosa, lakini hawadumu katika khata ile, basi bali wahi unakuja unaosababisha. Hivi ndio alivyozungumza Sheikh Islam bin Taymiyyah. Na kadhalika lajnat daima waliuliza swali ambapo lajna yupo Sheikh Ibn Baz, kina Sheikh Fawzani, kina Al-Haidani, kina Yahudiani na wengineo katika aima wale wa lajna, wameulizwa swali, je, mtume manabii wa Allah wanapitiwa na wao na makosa, au je mtume sallallahu alaihi wasallam inampata yeye anajitahidi katika wasail dawa? Akasema naam, akasema ndiyo, wanapitiwa na wao na khata na kosa, lakini wakati huo huo hawadumu katika kosa hilo, bali wahi unakuja unawasababisha kama walivyozungumza au kama walivyozungumza lajna, Allah awarehemu. Kadhalika na wakasema hiyo ndio kauli ya wengi kadhalika katika ulama. Sasa hii ni kauli ya lajna na wengineo wengi katika wanazuoni. Sasa huyu Laabu amekuja na maneno yake ya kijinga kutaka kuwapoteza watu. Huyu bwana amekuja na kauli za kutaka kuwapoteza watu.
Alafu akasema katika madai yake, anasema mimi napoteza watu, yani mimi kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakosea katika wasailu dawa na wapoteza watu Boma Ng'ombe. Haya. Akasema pia Sheikh Saleh Al-Fauzani amesema mwenye kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam amekosea katika dawa anaritaji. Je, tunamuuliza huyu Saddam, Sheikh Yahya ni kafiri?
Tumuulize swali lingine. Sheikh Fauzani Allah muhifadhi kasema kwamba atakayesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amekosea, kama wanapodaa wale wachukua maneno kinyume nyume maneno ya Sheikh Fauzani kwamba atakayesema Mtume amekosea katika dawa, mtu huyo anakuwa anartadi, anakuwa ametoka katika Uislamu. Kauli ya sawa sawa hii. Sasa tumuulize swali, je, Sheikh Yahya ni kafiri? Atuambie kwamba kwa sababu sisi waitakidi kwamba kama alivyozungumza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba atakayesema manabii hawakosei, hii ni kauli ya Rafidha. Mashia ndio wana kauli hiyo kwamba manabii wa Allah hawakosei. Sio itikadi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa hii ni itikadi ya Rafidha ndio wanao itikadi hiyo. Sasa watuambie kwamba yeye Sheikh Yahya na yeye ana itikadi ya Rafidha au na yeye ni kafiri, tujue kwamba tayari na wenyewe wameshaingia katika madhahibu ya takfir.
Maswali hayo yanahitajia majibu, ha? Yote yanahitajia majibu hayo. Umeyasikiliza pia hayo? Mali nitasema uongo pia nitawasikilizisha jamani mwisho.
Mahali nimeongopa mseme shehe hapo mwasingizia, kama nilivyowasikilizisha yule ujinga wa makarate. Mzee wa istilahia kasema kuwa, anasema kusema kuwa mitume hawakosei moja kwa moja ni itikadi ya Rafidha. Huyo Shaabani Abu Khatib anasema kusema mitume hawakosei moja kwa moja ni itikadi ya Rafidha. Ahlu Sunna wanasema manabii wamekingwa na makosa makubwa. Sadamu analeta itikadi ya Kirafidha. Analeta itikadi ya Kirafidha Boma Ng'ombe, kusema Mtume sallallahu alaihi wasallama hajakosea katika wasailu da'wa. Haya maneno ameniitia maneno mimi. Mimi sijasema kwamba mitume hawakosei mutlaqa. Au mmeshasikia, au walete sauti yangu niliyosema maneno haya. Siko kwenye kujibu, nipo kwanza kwenye kusoma nukta zao. Haya. Je, pale kwenye kisa cha Abasa mtume alikosea au hajakosea?
Lakini kutuletea itikadi za kirafidha, hii itikadi aliyokuwa nayo Saddam, hii si sawa sawa, hii si sawa sawa, hii si sawa sawa kabisa. Mfano ndio ile tulimuuliza swali katika Abasa wa Tawalla, je, pale mtume alikosea au alipatia? Nyingine pia mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa akiharamisha sala, asema ya ayuha nabii lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi maradata azwajik. Pale mtume alayhi salatu wasalam alipoharamisha asali, je, alipatia? Na sehemu zingine nyingi.
Swali hilo. Je, pale Mtume salama alipoharamisha asali, alipojiharamishia asali, aliposema sitokula asali, amekosea au hajakosea? Mimi yani huyu Sadamu huyu anasema manabii hawakosei mutlaqa, madai yake kama ya mwanzo. Alafu akasema kuna fatawa nyingi sana za Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, na kuna fatawa nyingi sana za Lajna Daima za kuthibitisha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anakosea katika wasailu da'wa. Zipo fatawa. Mimi ni muongo kusema kwamba hakuna wanachuoni wenye kusema kama Hajuri. Ni madai hayo.